Lakini Yesu alikuwa anasema, Baba ninakushukuru. Bwana atusaidie.
Amen.
Baba ninakushukuru. Alafu anaenda kwa Lazaro, anamwambia Lazaro amka, wala hakuwa anasema roho ya mauti naikamata kama leo walivyo. Bwana atusaidie.
Amen.
Naikamata hata kuiona haioni. Bwana atusaidie. Lakini alisema Baba ninakushukuru. Akaenda kwa Lazaro, Lazaro amka, akaamka Lazaro. Hakuwa na maneno mengi. Basi tukikuza imani tunaweza kuomba hivi. Bwana atusaidie.
Amen.
Tukikuza imani tunaweza kuomba hivyo. Mahali penye angalia tu, yeye hajasumbuka, sijui mgonjwa nakamata roho ya ugonjwa naibinua. Yeye alisema Baba ninakushukuru. Tukuze mwanao naye akutukuze. Bwana atusaidie. Na sisi tunatakiwa kuwa kama Yesu.
Amen.
Si amesema jifunzeni kwangu. Kwa hiyo natamani tuwe na imani kama hiyo. Tuwe na imani iliyotimilika. Sio maombi ya mashaka, maana ni maombi ya mashaka. Ni maombi ya mashaka. Bwana atusaidie.
Amen.
Mungu atupe neema tuwe na maombi yaliyokamilika. Yaani tunajiamini kwamba Mungu wetu anatenda. Bwana atusaidie.
Amen.
Basi asubuhi ya leo natamani tukajifunze maneno ya Mungu kwa pamoja. Kuwa na amani. Somo linasema kuwa na amani ndani ya moyo. Bwana atusaidie. Kuwa na amani ndani ya moyo. Kwa sababu kuna watu wanasema nina amani, lakini ndani yake hamna amani. Na tutaangalia ni vitu gani vinaweza kuondoa amani kwenye maisha yako au kwenye maisha yako. Bwana atusaidie. Tunanyang'anywa amani na changamoto ngumu tunazozipitia, magonjwa ya muda mrefu yanaleta kuondoa amani kwenye moyo wa mtu. Bwana atusaidie. Maana ni vigumu sana kwa mtu mwenye ugonjwa mkubwa au mgonjwa mbaya kuwa na amani ndani yake. Atahangaika kwa namna ya kujikomboa. Ni vigumu kwa mtu ambaye ana mambo magumu ya changamoto moyoni mwake kuwa na amani ndani yake. Anahangaikia ile hali iondoke. Bwana atusaidie. Sasa tutakwenda kuona kisa cha mama mmoja ambaye yeye naye pia alihangaika kwa muda mrefu sana.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Amekuwa akiugua miaka 12, lakini katika ugonjwa huo alizunguka akaenda kwa waganga, labda atapata amani, hakupata. Bwana atusaidie.
Amen.
Akatarajia kwamba kwenye waganga hao wanaweza wakamsaidia kitu, lakini hakuonekana mtu wa kumsaidia. Bwana atusaidie.
Amen.
Ndipo siku moja aliamua kwenda kumuona Yesu. Aliposikia kuna jambo au tukio la muhimu la Yesu kupita, yeye akaamua kwenda, na alipoenda hakutaka tena ushauri wala maelekezo ya mwanadamu. Alikwenda yeye moja kwa moja, anataka mguse Yesu. Bwana atusaidie.
Amen.
Ndani yake hakuwa na amani, alikuwa anafikiria mimi naponaje? Bwana atusaidie.
Amen.
Ni kweli kabisa, mtu akiwa kwenye wakati mgumu anaweza afike wakati ani hata mseme kuna amani, yeye anakosa amani. Hata mpike pilau, yeye atakuwa hana amani. Hata mlukeluke muimbe na kucheka, yeye ndani yake anakuwa na kitu kinamsumbua. Sasa hii hali tutajifunza juu ya hadithi ya huyu mtu wa Mungu ambaye yeye alipitia kwenye habari hiyo ambayo na wewe pia unayo. Bwana atusaidie.
Amen.
Basi ninaomba msomaji mzuri ambaye anaweza kunisomea asubuhi ya leo katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 41 hadi 48. Tutakwenda kuona kisa cha mwanamke mmoja ambaye alisumbuliwa na ugonjwa kwa muda wa miaka 12. Bwana atusaidie.
Amen.
Naomba msomi asome ili tuendelee. Naamini kabisa kila mtu anatamani kuwa na moyo wake na kuwa na amani, lakini kuna wakati kuna vitu vinaweza kuondoa amani ndani yako. Kuna vitu vinaweza kuondoa amani. Naomba msomaji mmoja asome katika Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 41 na 48. Amen. Hadi 48.
Hadi 48. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12.
Na alikuwa akienda makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharikishwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele zake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Amen. Bwana atamwambia huyu mama kwamba enenda zako kwa amani. Kwanza huyu mama yeye aliposikia kwamba kuna kusanyiko la watu na Yesu anapita, shida yake alijua kabisa kwamba hapa nimeshapoteza pesa zangu, hakuwa na kitu kwa kipindi hicho. Yaani amepoteza mali zake kwa ajili ya waganga, amefanya kila anachoweza apate amani, lakini amani haikuwepo. Kwa hiyo siku hiyo kwenye taratibu, najua kabisa ulikuwa umeandaliwa mkutano ambao mkutano unakuwa na ushers, lakini huyu mama hakupita kwa ushers wala kwa mtu yoyote. Bwana tusaidie.
Amen.
Yeye kwa sababu ya lile hitaji alilokuwa nalo moyoni na ile hali ya kutokwa na damu miaka 12, ina maana yule mama alikuwa hana raha maishani mwake. Bwana tusaidie.
Amen.
Yaani ni mtu ambaye yeye mwenyewe alianza kujikinai, alafu watu ndo zaidi. Sasa anaona kabisa mimi solution yangu ni nini? Nimeenda kwa waganga na mali zake amezitapanya ili apate msaada apone, hakupata uponyaji. Bwana tusaidie.
Amen.
Anafika wakati anaona kabisa kwamba hapa sihitaji tena ushauri wa wanadamu, sihitaji tena kuna chochote, nahitaji nimuone Bwana. Bwana tusaidie. Hata mkutano wamejaa, watu wamemsonga Yesu, yeye hakuwa na maana ya kwamba nipeleke hitaji langu kwa yule kiongozi anayesimamia ule mkutano.
Amen.
Yeye alikuwa na lengo, anajua kabisa nataka nionane na bosi mwenyewe, nikamguse tu mimi napona. Bwana tusaidie.
Amen.
Maana amani imekuwa haipo. Yule mama akapenya penya kwenda akagusa pindo la Yesu, sababu watu ni wengi, lakini Yesu Kristo ndani yake akagundua kwamba kuna mtu amenigusa wa tofauti. Bwana tusaidie.
Amen.
Sio kuguswa tu kwa kawaida, kuna wengi walimgusa, lakini yule mama alimgusa kwa namna ya tofauti, kwa sababu ndani yake alikuwa na mzigo mkubwa wa majuto kwa miaka 12. Bwana tusaidie.
Amen.
Sidhani kama mtu unaweza ukawa na furaha miaka 12. Miaka 12 mtu anatokwa damu, ni hali ambayo kimsingi hata afya yake ilikuwa imedhoofu. Bwana tusaidie. Yaani yeye mwenyewe alikuwa haoni kizuri duniani zaidi ya kuona kama siku nitafunguliwa. Sasa huyu mama anafika wakati anagusa pindo la Yesu, Yesu anagundua ya kwamba kuna mtu amenigusa, kumgusa tu yeye akapona. Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa baada ya kupona, Yesu anaanza kusema kuna mtu amenigusa. Petro anasema watu ni wengi wamekusonga, Bwana mkubwa, wala usiwe na wasiwasi. Akasema mimi naona kuishiwa nguvu. Bwana tusaidie.
Amen.
Inaonyesha kwamba kuna evil spirit ambazo zilikuwa na yule mama. Sasa wakati anamgusa zilikuwa na nguvu ya kuweza kutikisa hata ule uwezo wa Yesu. Bwana tusaidie.
Amen.
Yesu anaona hali fulani inamtokea basi ya kawaida, anasema nimeguswa na mtu wa tofauti. Wanasema hapana, wewe hawa watu ni wengi wamekusonga. Yesu anasema mimi kuna mtu ananigusa. Yule mama akakosa uvumilivu kwamba hasiwezi kunyamaza, akaanguka kifudifudi miguuni pa Yesu, akalia, akaeleza kisa chake chote kwamba mimi nimetawanya mali zangu kwa waganga, lakini nilikuwa na tatizo la kutokwa damu miaka 12. Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa nilipogusa tu pindo lako nimepona. Yesu anamwambia enenda zako kwa amani. Bwana tusaidie.
Amen.
Yule mwanamke tunaona anapokea amani ya ndani Kwa miaka mingi, yaani ile hali ya kutokuwa na amani inaondoka, narudi Bwana wa amani ndani yake. Kwa hiyo naona kabisa kwenye fundisho hili kwa kipindi hiki bado kuna mambo ambayo mtu anaweza akasema ameokoka, lakini ndani yake hana amani. Kuna kitu kinamuumiza, nataka akifikie. Kila akijaribu anaomfunga na kuomba anafanyaje, lakini bado kuna kitu kinakuumiza ndani yako. Nataka nikwambie yuko Yesu bado anatenda jioni ya leo, na mchana wa huu anafanya Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mwanamke aliona kabisa kwamba akili yangu, nimeomba ushauri, nimefanyaje? Akikutana na marafiki hivi, sasa mimi mwenzenu niko hivi, anasema sasa kuna mtaalamu mmoja, una hela hapo za kutosha? Akasema ninazo, twende. Akienda yule mtaalamu anamaliza, hana kitu, hali ile inaendelea. Biblia inasema hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Bwana atusaidie. Mpaka anakutana na Yesu. Tena hakumwambia Yesu kwamba mimi ni mgonjwa, nataka nije uniponye. Yeye kapenya, kamgusa kwa siri. Bwana atusaidie. Kuna mambo unatakiwa umtafute Mungu kwa siri, kwamba naomba uponyaji, naomba mguso wako Yesu ndani yangu, amani imenitoweka kwenye biashara yangu, naona kuna mambo hayaendi. Yesu, nataka niguse vazi lako ili hii hali ikome ya biashara, alafu nione kazi inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani anayosema Yesu sio ile hali ya kusema mwili aswanu, unasema aswanu kama tunavyosema sisi Wagogo. Hata kama anaumwa anasema waswanu. Bwana msaidie. Mnakula nini? Anasema ndigo, kumbe amelala na njaa. Yesu alikuwa anasema amani yangu na waachieni. Amani hii sio ya ulimwengu, ila ile amani itokayo juu, kwamba mtu uliokoka unatakiwa kuwa na amani ya Kristo ndani yako, ambayo kwenye wakati mgumu bado ndani unaona nina ushindi, kwenye wakati wa mapito unaona kabisa nina bubujiko la furaha ndani. Lakini kuna wakati watu wa Mungu wanafika wakati wanakata tamaa. Bwana tusaidie. Kama huyu mama alifika wakati alianza kukata tamaa, alikosa tumaini kabisa kwa wanadamu, alikosa tumaini kabisa kwa madaktari, alikosa tumaini kabisa kwa waganga wa kienyeji, alikosa tumaini kwa watu wowote, akaona mimi mwenyewe naenda. Bwana tusaidie. Kwa hiyo tunaona katika hili kuna mambo matatu ambayo huyu mama alikuwa nayo ya kujifunza kwake. Bwana atusaidie. Kuna pointi tatu ambazo huyu mama alikuwa nazo kwenye maisha yake tunayoweza kujifunza kwamba huyu mama kwanza hakuwa na amani ndani yake. Bwana atusaidie. Kwa hiyo aliitafuta amani. Bwana atusaidie. Inawezekana kwenye maisha yako hauna amani kwa sababu umeambiwa una ugonjwa fulani. Bwana atusaidie. Madaktari walishatamka kwamba wewe una ugonjwa fulani, huu ugonjwa sogeza siku ili usubiri kwenda, lakini ndani ya amani kwa Kristo adirisha. Bwana atusaidie. Inawezekana umekosa amani hata tukikufariji kwa namna gani, ndani yako wewe ukikaa mwenyewe unaanza kusikia, unaona mauti kabisa. Wakati mwingine unaona hata sina furaha ya kuwepo duniani, lakini nataka nikutangazie ukombozi kwa Yesu jioni ya leo na mchana huu. Nataka nikutangazie kufunguliwa kwako na kuachwa huru kwa jina la Yesu, kwamba yako mambo yamekukosesha amani, lakini rudi kwa Yesu ukamguse, atarudisha amani ndani yako. Na hatakupa amani ya ulimwengu, atakupa amani itokayo juu. Hatakupa amani ya wanadamu ambaye anasema tuna amani, lakini ndani yake anafikiria mabaya. Anakupa amani ya mema itokayo juu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo huyu mama, jambo la kwanza, alikuwa hana amani moyoni mwake kwa sababu ya ule ugonjwa, yaani ulishamchosha. Alafu alikuwa alikosa hata nafasi ya kukaa na kufurahi na wengine, maana alihisi kama wanamuhisi ananuka, aidha labda ana hali fulani. Kwa hiyo alikosa amani moyoni mwake. Na inawezekana hata wewe kwa jamii nyingine wakikuangalia wanakuona kama unawachosha, lakini nataka nikwambie, mng'ang'anie Yesu, yeye anaweza. Yeye anaweza. Kwa hiyo tunaona wakati huu huyu mama hakuwa na amani, lakini pia alikuwa ameona kwamba msaada wake umebaki kwa Yesu. Bwana atusaidie. Na alifika wakati yeye alikuwa na mambo ambayo yalikuwa amemsonga mfululizo kwa miaka 12. Bwana atusaidie. Yeye amemsonga kwa miaka 12, hana furaha, hana amani. Nafikiri unaweza ukanielewa. Yaani kama ni mtu ambaye miaka 12 uko kwenye tatizo la ugonjwa, Yaani unahisi kabisa sijui watu wananielewaje sasa hivi, sijui wananipenda sasa hivi, sijui wameni, yaani kwa mfano sasa wakikatika wasifike, ndio nasema basi labda wameambiwa na kufa. Bwana atusaidie. Sasa huyu mama miaka 12 alikuwa na mambo mfululizo yanayomsonga. Bwana atusaidie. Alifika wakati alitafuta njia ya kuiona. Alifika wakati hata kama alikuwa na mume hakuwa na furaha na yeye kwamba tena sina haja ya kuwa na mume. Yaani hata kama alikuwa na kaka yake aliona hawa wote hawanipendi. Kwanza sasa hivi kwa hali hii wananiona mimi ni mtu wa ajabu. Bwana atusaidie. Hata kama alikuwa na baba aliona sasa mimi kwa baba nitakaaje nikiwa na hali hii. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ndani yake amekosa amani kwa kiwango kikubwa. Bwana atusaidie. Na inawezekana hata kwa maisha yako ya leo hauna ugonjwa huo, lakini kuna jambo ambalo umefika wakati hata watu, hata wenzako unaona kama hawakuelewi, japokuwa wanakuelewa. Bwana atusaidie. Kuna wakati unaona kabisa nilikuwa na furaha, lakini ile furaha imeondolewa. Yuko Yesu anakwenda kuirudisha. Bwana atusaidie. Yesu anarudisha peke yake. Kwa hiyo huyu mama pia alikuwa amenuia kabisa, alikuwa amekwisha kumaliza fedha zake zote. Bwana atusaidie. Hakuwa na fedha kabisa yoyote, na sasa tunaona kwamba alikuwa na ile hali ya kutokuamini tena kwamba atapata pesa. Bwana atusaidie. Yaani kwa ugonjwa, kwa sababu alikuwa hana uwezo tena wa kufanya kazi. Kwa hiyo alifika wakati na yeye alianza kujikatia tamaa. Alikuwa pia amechukia na kuchanganyikiwa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo alianza kuishi kwa kuchukia, hata akiona watatu mnacheka anaona kama mnamcheka. Bwana atusaidie. Yaani akiona watu wawili watatu wamekaa wanacheka anaona kabisa kama wanamcheka. Kwa hiyo alibaki anachukia, alafu anakuwa anahangaika, ninatokaje hapa? Lakini Mungu akaja akatoa yote. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nataka nikutie jambo la pili. Pia alikuwa ni mtu ambaye alijua jinsi ya kumwendea Yesu. Bwana atusaidie. Alijua jinsi ya kumwendea Yesu. Kwa hiyo yeye alijua kabisa hapa, hata kama wamebanana, hata kama nina hali ya kutokwa damu, haijalishi nimchafue mtu, haijalishi nifanyeje, lazima nikamkute Yesu. Bwana atusaidie. Yaani aliamua kutoka ndani na alijua kabisa, yaani iwe isiwe, lazima nikutane na Yesu. Bwana atusaidie. Hata wewe leo jaribu lako bado uone ukutane na Yesu. Hata kama mtu atakutamkia kwamba wewe sio wa kupona, maisha yako wewe ni wa kuhangaika mpaka kufa, lakini ona upya kwamba Yesu, mimi sio wa kuhangaika. Petro anamuuliza Yesu, hapa tunakufuata hapa duniani tunapata nini? Anasema duniani mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Anza kujenga imani, hata kama wamekutabiria mabaya, lakini tabiri kwamba wewe ni mshindi na wewe ni mtu wa maana zaidi mbele za Mungu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo maisha yake huyu mama alipitia kwenye wakati mgumu, lakini alijua jinsi ya kumwendea Yesu. Bwana atusaidie. Na jambo la tatu, alielewa wokovu wake uko wapi. Bwana atusaidie. Alielewa kabisa kwamba wokovu wake uko wapi. Kwa hiyo aliishi akijua kabisa wokovu wake uko wapi. Na tunaona kabisa kwenye jambo la pili ambalo yeye pia alijitabilia kwamba nikikutana na Yesu ninaweza kuwa mzima. Bwana atusaidie. Kwa hiyo na wewe bado unatakiwa kujitabiria kwamba kwenye mambo yako yaliyogoma Yesu anaweza kuyafanya kuwa hai. Mambo yako yaliyokufa Yesu anaweza kuyafanya kuwa hai. Na tunaona kwamba jinsi alivyokuwa na Yesu, alivyomwendea Yesu. Kwa hiyo alienda kwa Yesu akijua kabisa ana uhakika na pale anapokwenda na atakuwa salama. Na alisikia kile alichokisikia kwamba Yesu alitenda kwa watu wengine. Alikuwa amesikia taarifa kwamba kuna wagonjwa wa ukoma wameponywa, kuna kina nani. Sasa kwa hiyo alienda akijua kabisa hapa sifungiwi nira na mtu tena, wala sizuiliwi. Wanafunzi waseme hutakiwi kwenda, lakini alipenya. Bwana atusaidie. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa na aliamini kabisa kwamba naye pia anastahili kupokea uponyaji. Bwana atusaidie. Aliamini naye kwamba anastahili uponyaji. Kwa hiyo kuna mambo mtu yakimsonga huwa anakosa tumaini la kuamini kwamba yeye anaweza kuponywa na Yesu, aidha anaweza kufunguliwa na Yesu.
Aidha anaweza kushindiwa na Yesu lile jaribu zito. Nataka nikutie moyo, Yesu bado anatenda kazi na kwako pia. Chochote utakachokutana kigumu, mwambie Yesu anaweza. Bwana tusaidie. Yesu anaweza. Jana yako sio kesho yako, leo yako sio kesho yako. Bwana tusaidie. Yesu anawaza mema kila wakati kwa ajili yako. Yeye anawaza mema kwa ajili yako. Na pia tunaona kwamba alijipa moyo kwa imani. Bwana asaidie. Alisema moyoni mwake, lazima nimpate Yesu ndani yangu. Bwana asaidie. Na wewe jipe moyo kwenye jambo hilo ulionao. Jipe moyo kwenye ugonjwa ulionao. Amini huko wakati Bwana atauondoa kwa majira yake. Haijalishi watu watasema mengi juu yako, lakini hayo sio kuzuia mpango wa Mungu. Hayo ndiyo yanafanya sasa Mungu athibitike kwako zaidi. Bwana atusaidie. Inawezekana ndoa inasumbua, lakini bado Yesu anaweza. Inawezekana labda biashara haiendi, amini kabisa Yesu anaweza. Inawezekana unawaza nipate wapi mradi, lakini bado Yesu anaweza. Inawezekana wamekuita mvivu, lakini Yesu anaandaa kwamba wewe utapata jibu tofauti na hilo. Wala usifikirie, jitie moyo kumkaribia Yesu kwamba ndiko kuna majibu yako. Jitie moyo kwamba nikifika hapo naenda kufunguliwa. Bwana tusaidie. Yaani inawezekana unaishi kabisa, unafikiria hata unatamani kurudi, lakini hauna nauli. Nataka nikwambie yuko Mungu aliye juu, anaona kuliko mwanadamu aliye chini. Jicho lake linazunguka duniani pote kutazama mwenye haki. Kaa kwenye haki, Mungu akutazame akuinue kwa viwango, maana yeye ni Mungu asiyebadilika. Biblia inasema yeye huvishusha vitu vyenye nguvu na kuviinua vinyonge, kuviketisha pamoja na wafalme. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Bwana tusaidie. Ni mtu wa thamani sana kuliko matajiri 10,000. Wewe ni mtu wa thamani sana kuliko watu wenye mamilioni ya fedha. Wewe ni mtu wa thamani sana kuliko wafalme 100. Bwana tusaidie. Wewe ni mtu wa, yaani jione kabisa mimi ni wa tofauti. Bwana tusaidie. Wewe ni wa tofauti sana. Yule mama pamoja na kuugua miaka 12, lakini alijiona ni wa thamani. Bwana tusaidie. Akaona mimi ni wa thamani, mali nimemaliza. Nilikuwa natumaini kwenye fedha, lakini kumbe fedha hazikuwa na majibu. Zimeisha na mtumaini Yesu napata jibu. Na wewe inawezekana kuna eneo ulitegemea kwamba ninaweza kupata msaada ukakosa, lakini bado haujapoteza. Yuko Yesu aletaye matumaini. Yuko Mungu aletaye majibu ya haki. Yuko Mungu afutaye machozi ya mwenye haki. Yuko Mungu ainuaye wanyonge wanaochekwa na kudharauliwa, alafu baadaye wakapigiwa saluti. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu aliye juu. Wataulizana Mungu wako yukoje? Ila endelea kushikamana na Bwana. Usiruhusu roho ya kukata tamaa. Usiruhusu kuona umeshindwa. Ona mimi ni mshindi. Inapofungwa njia hii, Mungu anaandaa njia nyingine nzuri zaidi. Mungu hajawahi kuanza kufungua njia mbaya. Mungu anafunguaga njia nzuri. Mbaya tunazitafutaga wanadamu, lakini ikishagundulika ni mbaya, Mungu anafunga ile mbaya na anaanzisha nzuri, maana yuko Mungu mbele yako. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tunaona huyu mama aliishi, alijua jinsi ya kumwendea Yesu. Bwana atusaidie. Yaani yeye alijitia moyo, na pia Biblia inasema hapa, inasema hivi, alishinda vikwazo vingi akijua kwa Kristo alimgusa kwa imani. Bwana asaidie. Uzima wake ukamweka yeye awe na amani na uhuru kwa muda mwingi. Bwana asaidie. Yaani na wewe pia unatakiwa utumie fursa hii kwenye somo hili ujifunze kwamba katika maisha yangu, katika changamoto zangu, najua kwamba nakuja kwa Yesu na ninajua kwamba kwa uwezo wa Yesu mimi ninatawala. Bwana tusaidie. Sio unatawaliwa. Mungu anaandaa njia nyingine. Alijua wokovu wake, alijua kabisa kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo hawawezi kumsaidia. Bwana tusaidie. Huyu mama alijua kabisa wanafunzi wa Yesu hawawezi kumsaidia. Kwanza wangemvunja moyo kwamba sasa wewe sio wewe kwanza ni najisi, usimkaribie huyu si. Lakini sasa yeye akapenya. Bwana atusaidie.
Amen.
Cha kwanza alijua kabisa kwenye wokovu wake, alijua wanafunzi hawawezi kumsaidia ila Yesu peke yake. Yesu peke yake. Pia alijua kabisa kwamba haki yake ipo kwa Mungu, na nyakati ambazo zimepita zilikuwa ni za kwake, sasa zimebaki za Mungu. Bwana atusaidie. Maana kuna wakati wa kwenda kwa waganga alikuwa anasumbuka mwenyewe, sasa anaona kabisa nimwachie Mungu. Na mtu akishasema namwachia Mungu, Mungu huwa anashughulika. Bwana atusaidie. Sasa na huyu mama pia na yeye alifika wakati akasema namwachia Mungu, namwachia Mungu. Sasa mambo yangu yote namwachia Mungu, maana fedha sina, kila kitu sina, namwachia Mungu. Bwana atusaidie. Kama unavyosema kiurahisi tu kwamba mtu amekupata unasema Bwana hivi mimi nimesamehe, namwachia Mungu. Bwana atusaidie. Mungu huwa hanyamazi. Wewe unaweza kusema umeongea kirahisi, lakini Mungu anaanza kushughulika. Bwana atusaidie. Na Mungu sio mwanadamu. Ukishamwachia jambo huwa hawezi kutoa sababu kwamba sikulifanya kwa sababu hapa nilikuwa na jambo fulani. Lazima aanze kulishughulikia. Bwana atusaidie. Kwa hiyo huyu mama pia na yeye alikuwa na tabia hiyo, akaona amwachie Mungu. Na katika hayo Kristo alimwambia ya kwamba ewe binti, enenda kwa amani. Bwana atusaidie. Anapata jibu la wazi la moja kwa moja ambalo kama angewaambia, alipoambia waganga hawakumpa jibu hilo. Bwana atusaidie. Lakini kwa Yesu unapata jibu sahihi kupitia mapito unayopita, kupitia mambo magumu unayokutana nayo, kupitia ugumu wa biashara. Unapomwendea Bwana anakuambia enenda kwa amani. Bwana atusaidie. Amani yangu nakupa, amani ambayo si ya ulimwengu. Utashangaa jambo wenzio wanasikitika, wewe unashangaa unafurahi ndani yako. Bwana atusaidie. Anasema sasa huyu anafurahia ni mwenda wazimu, mbona hali alionayo ni mbaya? Lakini nataka nikwambie kwa Yesu kuna jibu sahihi. Halijawahi kuwa na A au halijawahi kuwa na Z, lenyewe ni moja kwa moja. Bwana atusaidie. Lina ukamilifu 100% majibu ya Yesu yana ukamilifu 100%, hayapungui hata nukta moja. Ukimtumaini Yesu, ukigusa maisha yako kwenye moyo wa Yesu mwenyewe. Bwana atusaidie. Maisha yako utamani kumgusa Yesu. Wewe leo huwezi kumtafuta Yesu ukamguse pindo. Unatakiwa kumtafuta katika ulimwengu wa roho, kujitakasa na kuacha dhambi na kuthamini maagizo ya Kristo anayeweka ndani yako. Yesu lazima akutokee, lazima akutokee. Huwezi tena kuzunguka ukasema Yesu huwezi kusikia leo yuko Zaire wala wapi. Ukimsikia huyo atakuwa amevaa mavazi na amejipaka rangi ya kufanana na Yesu, lakini Yesu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Anadumu na anaishi milele. Tafute kwa bidii, kaa kwenye uwepo, imani yako ikaze kwamba Yesu, hapa nimeshindwa, lakini naamini wewe unashinda. Utamuona anakushindia. Mwambie Yesu, nimeshindwa hapa na kuachia wewe, shughulika mwenyewe. Maisha yangu yamekuwa magumu, fedha haipatikani, lakini wewe umesema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na umesema hautaacha mwenye haki wako apungukiwe hata na neno, nami ninakaa kwako, natamani niwe mwenye haki. Mungu lazima ashughulike kwako, lazima atende, hata kama lazima Mungu ashughulike kwako. Bwana tusaidie. Kwa hiyo huyu mwanamke anafika wakati anaipata amani, anaipata amani kwa sababu aliamua kujituma, aliamua kujitoa, aliamua kuona ile dharau yote wadharau wa siku ya leo, lakini iwe mwisho wa dharau yangu. Bwana tusaidie. Maana alikuwa ni mtu anayetoka damu kila wakati. Kwa hiyo aliona bora wanicheke hivi hivi niende nilivyo, lakini nikifika kwa Yesu tayari historia inabadilika. Na hata wewe historia yako itabadilika ukimgusa Yesu katika hali ya rohoni. Bwana atusaidie. Itabadilika. Tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu hata muona Mungu asipokuwa nao. Maneno ya Mungu yanasema katika Ibrania ile 12. Bwana atusaidie. Kwa hiyo amani ni kitu cha maana. Amani haiji kwa namna tunatafuta kwa bidii. Bwana atusaidie. Yaani haiji tu kama kitu cha kawaida, tunaitafuta kwa bidii. Kwa hiyo maisha yako ili uwe na amani, linda sana kukata tamaa usiwepo. Bwana atusaidie. Alafu amini kabisa jibu lako liko kwa Yesu.
Amini kabisa kwamba suluhisho ya mambo yako yote yako kwa Yesu. Halafu jambo lingine, ona mbali kuliko unavyoona macho yako ya kawaida. Bwana atusaidie. Ona mbali, yaani kama unaona maisha ndio yanadunda yanaisha, ona sasa mimi ndio naenda kufanikiwa zaidi. Mungu anatamani uwe na uthubutu wa kuona mbali zaidi. Bwana atusaidie. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa ngapi, nilisimama hapa kwenye madhabahu nikasema 2025 ni mwaka wa kubarikiwa kwangu mno. Bwana atusaidie. Nikasema ni mwaka wa kubarikiwa kuliko mwingine, na ni kweli, kumbe ukiri unaumba. Bwana atusaidie. Na wewe umba imani. Sisi sio wa kukata tamaa. Bwana atusaidie. Sio wa kuonekana hoi hoi, yaani tunaanza kuonyesha unyonge kwa mtu mwenye, yaani mtu ambaye hana msaada wowote. Bwana atusaidie. Yaani unaanza kutamani ulembue, ujieleze, wewe ona mimi ni kamanda wa Yesu, alafu mimi ni mtu niliyebarikiwa. Bwana atusaidie. Mimi ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Bwana atusaidie. Maisha yako nataka nikwambie, unaweza ukaja baadaye ukasema mbele utakuwa mtu wa tofauti kuliko unavyofikiri sasa. Kuzunguka mlima kwa tosha. Sasa ni wakati wa Bwana kutenda mwenyewe. Bwana atusaidie. Ugonjwa ulionao, usiangalie ukubwa wa tatizo, uangalie ukubwa wa Mungu aliye juu. Mambo yaliyokusonga, hata kama unauiwa madeni unafanyaje, lakini wewe kaa kwa Bwana. Yeye Bwana anajua namna ya kukuvusha hapo. Bwana atusaidie. Maana alishasema katika Isaya 43 kwamba usiogope yeye Yakobo. Bwana atusaidie. Atakuvusha katika maji mengi. Kwa hiyo kwenye maji mengi usianze kutapatapa, si unabana pua. Wewe pita tu huko, mkono wa Bwana unakupeleka. Simaanishi kwamba ukaingia kwenye mto, unasemea kwenye magumu unayopitia katika ulimwengu wa roho. Maana naweza mtu asinielewe akakuta korongo limeingia akasema mchungaji alisema nipite tu nisiogope, litakuchukua. Bwana tusaidie. Naongelea habari za rohoni mama. Naongelea habari za rohoni baba. Yaani unapokutana na gumu zaidi, ona kabisa mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Unavuka wala usiogope, maana mkono wa Bwana umekushika. Usije ukajitupia kwenye mito ya Morogoro ukasema aliniambia navuka. Utakuwa unamjaribu Mungu. Naongelea habari ya imani ya roho. Tunapofika kuna jambo linataka kukwamisha maisha ya imani na maisha yako ya kawaida, tunamwambia Bwana mtetezi wa vita anatuvusha. Bwana tusaidie. Kwa hiyo usiogope, yuko Mungu anayetutetea. Katika neno, katika maandiko, katika Biblia neno usiogope limeandikwa mara 365. Bwana tusaidie. Kwa hiyo kila siku ina neno usiogope. Kwa hiyo usifadhaike. Mtu uliyeokoka uko mahali sahihi. Uko mahali sahihi. Tafuta kufanya mapenzi ya Mungu tu. Tafuta kufanya mapenzi ya Mungu tu. Mambo yanapotaka kuharibika, mwambie Yesu anaweza kutuliza dhoruba. Wala usiogope. Kuna vipindi vya kufurahia na kuna vipindi vya huzuni. Tambua ukiwa na Mungu yapo hayo. Bwana atusaidie. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kupoteza, wa kutapanya. Bwana atusaidie. Anasema kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa huzuni. Lakini sasa unapofika hapo, wewe ni kubadilisha gia. Bwana atusaidie. Ukishafika kwenye gumu, unabadilisha gia. Kama ukiwa na chombo ukifika mlima Chimwaga, huwezi kutumia ile gia uliyotoka nayo chini. Lazima useti. Bwana atusaidie. Kama ni namba 2, ujue navuka na namba 2. Unaangalia na uwezo wa gari yako. Kama ni namba 1 unavuka nayo. Na sisi kiimani, unapofika kwenye jambo gumu lazima ubadilishe gia ya yale maisha uliyokuwa unaishi nayo ya kawaida. Bwana atusaidie. Kwa hiyo unaongeza nguvu kumkaribia Kristo Yesu. Unashangaa mlima unauvuka salama, na unaweza kufanya overtake kwenye mlima, maana umejua gari yako inavuka kwa kitu gani, kwa gia ngapi. Bwana tusaidie. Wakati wenzio wanahangaika zinatoa moshi, wewe unapita tu. Bwana tusaidie. Hata kwa maisha ya rohoni na ya mwilini, mtu uliokoka bado unaweza kuovertake ukafanya kitu kikubwa kwenye mwaka mgumu. Ndiyo maana yangu. Bwana tusaidie. Unaweza kufanya mambo makubwa kwenye wakati ambao unaona kabisa sina fedha, lakini strategy plan iliyoko ndani ya kichwa chako ukiendelea kuitumaini na kuiombea na kuifanyia kazi, utashangaa milango inafunguka. Bwana tusaidie.
Huyu mama miaka 13 sio kitu kidogo, 12 sio kitu kidogo. Bwana atusaidie. Yaani kila siku wewe ni uchungu, lakini Mungu alikuja kumpa furaha na akapata amani ya kudumu. Na wewe kwenye maisha yako inawezekana. Yaani umeombea jambo, umeombea jambo. Kama ni binti ameombea nipate mchumba, anapoombea vinakuja vyungu, sio mchumba. Yaani watu ambao hawana nia na hata kiroho hawapo, ndio wanasema nataka nikuoe. Ukimwangalia mtu mwenyewe atakuoa hana mpango. Lakini sasa endelea kukaa kwa Yesu, usione umepoteza. Kijana, usianze kuanza sasa, sijui nibadilishe pozi, sijui nibadilishe. Hakuna pozi, kaa kwa Yesu. Yesu anaweza. Bwana tusaidie. Tulia tu, tulia, kuwa makini, badilisha gia ya kuomba. Bwana tusaidie. Kama ulikuwa unaanza sijui naikamata roho ya ujane, sio roho ya kutokuwa na mke na ibinua, mwambie Baba nakushukuru, mapenzi yangu yavunjike, mapenzi yako yatimie. Bwana tusaidie. Ninahitaji nidumu kwenye maongozi yako. Unamaliza, unarudi tena. Bwana tusaidie. Mungu anasimama. Huna mradi wala usianze kuhangaika, si mimi nakamata ile roho fulani na kama huyu hawezi kuikamata. Wewe omba, mshukuru Mungu anayejua maisha yako. Bwana asaidie. Mwambie Baba nakushukuru kwa sababu umeniokoa. Naomba mapenzi yangu yavunjike, ila mapenzi yako yatimie. Natamani kuwa mtu mwenye kukutukuza wewe kwenye maisha yangu ya kawaida na maisha ya rohoni. Bwana atusaidie. Mungu anaonekana. Mungu anaonekana. Bwana atusaidie. Alihubiri, nilisikiliza mchungaji mmoja alikuwa anatufundisha akasema hivi, sasa hivi kuna maombi ya warokole ya uoga. Bwana atusaidie. Maombi ya uoga, yaani bundi akija akatua kwenye paa la nyumba. Bwana atusaidie. Mtu anaamka kwa jina la Yesu, roho ya uchawi naibinua na ikanyaga. Bwana atusaidie. Kumbe bundi usiku ndio saa ya kutafuta nyama, wanakulaga nyama wale bwana. Anakuja nyumbani kwako juu tii, ameona nyoka, baada ya kumshukuru wewe unaanza kumkemea. Bwana tusaidie.
Amen.
Unaanza kumkemea. Wewe mshukuru Mungu tu, anamaliza yote. Bwana atusaidie. Wewe shukuru Mungu. Bundi anakula nyama, ameona panya au kitu fulani, akishuka tu tii, wewe ndio mchawi. Acha imani ya uoga. Wewe tulia kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anatulinda. Biblia inasema nasi tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani tunalindwa, sio tunajilinda. Bwana tusaidie. Ikifika saa ukisikia hata kitu cha kelele kwenye bati, mwambie Mungu ninakushukuru kwa ulinzi wa huyo, hata kama ni mchawi mwenyewe. Ukisema nakushukuru kwa ajili ya kuniletea mlinzi, anaona nimefika sio penye, sasa mimi nimekuwa mlinzi wake, anaondoka. Bwana tusaidie. Lakini sasa ukianza na kukemea unafanya ndio unashangaa inaongezeka na la tatu, pa pa pa, utakesha. Bwana tusaidie. Mshukuru Mungu unaweza. Bwana tusaidie. Yesu anaona kila jambo, anamshukuru Mungu. Kwa hiyo maombi ya shukrani yana baraka mbele za Mungu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo maisha yako, hebu kwenye imani yako, ili uwe na amani, jaribu, endelea kujikabidhi kwa Yesu. Endelea kuishi maisha ya kumpenda Yesu. Unapoliona jambo gumu, mwangalie Yesu kuliko lilo jambo, utaona Yesu analitenda. Bwana atusaidie. Na tunaona kabisa kwamba huyu mtu wa Mungu aliishi maisha ambayo alijua kabisa nikiwa mzima nitamtukuza Mungu aliye juu. Bwana atusaidie. Na wewe shauku yako, hata kama unataka kufanikiwa uwe tajiri, sema natakiwa niwe na fedha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana atusaidie. Sio nikipata pesa nanunua gari ya milioni 100, waliokuwa wananitambia niwarushie matope, haupati. Bwana atusaidie.
Amen.
Haupati. Ndio maana Yakobo anasema nani mwaomba hampati, bali kwa sababu mwaomba vibaya. Mwaomba mvitumie katika tamaa yenu, lakini omba upate kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Omba kabisa, yani unatamani mimi niwe mtu wa kusupply vitu kwenye maduka yangu ili kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Maana najua mimi nikiwa na fedha, Bwana umekuwa na fedha, maana ni yako, itafanya kazi yako. Lakini sio mimi nikipata, nakwambia waliokuwa wananitabia ndio wataona. Bwana atusaidie. Mungu anaona huyu yani ataondoka, nimpe kidogo.
Amen.
Bwana atusaidie. Kwa hiyo huyu mama alijua kabisa kwamba yeye yani akipona atamtukuza Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana atusaidie. Na ni kweli baada ya kupona Biblia inasema alimtukuza Mungu aliye juu na akaishi maisha yenye maisha ya ushuhuda mbele za watu.
Amen.
Bwana tusaidie. Na alishaamua kwenye mawazo yake kwamba umuhimu wake wote utakuwa ni kukubali kuchunga maongozi ya Mungu. Bwana tusaidie.
Amen.
Alikuwa ameamua kwenye maisha yake yote, kuna mawazo yake yote kwamba umuhimu wake utakuwa wa kwanza kabisa katika kumtukuza Mungu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo mtu wa Mungu, inawezekana unapitia kwenye wakati mgumu, yupo Yesu anajibu. Wewe unasema nimeomba muda mrefu, inawezekana hilo tatizo lina siku 7. Bwana tusaidie. Unaanza kukata tamaa. Huyu bwana mama alikuwa na miaka 12, lakini anamtumaini Mungu. Na wewe endelea kumtumaini Mungu, upo wakati tu utatoka. Bwana tusaidie.
Amen.
Upo wakati tu utatoka. Yaani mtakatifu yoyote, soma historia ya Biblia utaona hakuna mtu ambaye alikaa kwa mfalme akae tu kwa kuzubaa. Ilifika wakati walikuwa watu wa kuwini, alafu wanakuwa juu ya mfalme. Bwana tusaidie. Wa kwanza tunamuona Yusufu.
Amen.
Yusufu ni mtu ambaye alikuwa ametupwa na ndugu zake, amekaa pale, amekutana na changamoto, lakini bado mwisho wake anakuja kuwa waziri mkuu. Bwana tusaidie. Upo wakati wa Bwana, endelea kuamini hivyo, endelea kutembea kwenye makusudi ya Mungu, endelea kumpenda Mungu, endelea kusimama kutimiza mapenzi ya Mungu, utaona majibu yake mbele. Wapendwa, Mungu anajibu. Bwana tusaidie.
Amen.
Mungu anajibu kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo huyu mama aliishi katika hali ya kumwamini Mungu kabisa. Aliishi katika hali ya kujua, na alipofika amekwisha kuokoka, ndani yake Biblia inasema alimaanisha kwamba sitarudi nyuma. Aliishi kwa kuogopa, alijua nikirudi tena inaweza kunitokea hii. Bwana tusaidie. Tofauti na Wakristo wa leo, wanaenda kuombewa alafu akirudi anaenda kufuata mambo yake. Bwana tusaidie. Yaani mtu alikuwa na pepo, akishatoka pepo, akitoka hapo anaenda kwa Baameli. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini unatakiwa ukiokoka ukae na Yesu. Unatamani sasa, unaanza kutamani maisha ambayo sio ya kwako. Bwana tusaidie. Wewe tamani kuwa na Yesu. Sasa hivi kuna vitu Mungu anakwenda kuvifungua kwenye maisha yako. Hatuna maombi ya ukombozi, tunaenda kumwambia Mungu aachilie neema kwenye maisha yako. Kuna neema inashuka kwa ajili ya maisha yako. Kuna neema itashuka kwa ajili ya biashara yako. Kuna neema itashuka kwa ajili ya kazi yako. Kuna neema itashuka kwa ajili ya kufungua milango ya kazi. Lakini sasa itunze na iwe baraka kwa ajili ya Mungu aliye hai. Usipokee kama ya kwako mwenyewe. Bwana tusaidie. Ipokee kama sababisho la Mungu kujitukuza kupitia kazi zako na nguvu zako. Ndio maana anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana. Hii miili tunaitoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ibada takatifu, kwa ajili ya ibada takatifu. Ukiwa ofisini bado hiyo ibada itafanyika, watu watamuelewa Mungu kwa sababu kwanza utakuwa mwaminifu. Cha pili, wewe utakuwa mpole, utakuwa mtu mwenye upendo, utakuwa mtu mwenye furaha, utakuwa mtu mwenye kusamehe. Alafu pale wanajifunza utukufu, ufalme wa Mungu umejengwa ofisini ulipo. Lakini sio ukifika unakuwa mtu wa majibu mabaya, unakuwa mtu wa komandi kwa sababu umebarikiwa. Hapana, hizi baraka, sisi ni mabomba ya Mungu. Bwana tusaidie. Sasa kama ni bomba la Mungu, usijikunje ukajikanyaga. Bwana tusaidie, maji hayatatoka. Bwana tusaidie.
Amen.
Maana ukiwa na bomba au mpira wa maji ukaukunja mbele, maji hata kama yanatoka na presha kubwa ukakanyaga, utatafuta maji hautayaona. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo wa leo wengi. Wamekunja mipira wamekanyaga, alafu wanatafuta baraka. Bwana akivipata vimekuwa vyake, Mungu hana thamani. Akikosa anaenda kurudi kumuomba Mungu, Mungu ampe. Mungu akimpa, Mungu anakuwa hana thamani, anakanyaga mpira. Hebu ruhusu maji yatoke, Mungu aendelee kuyaleta. Ruhusu maji yatoke, Mungu aendelee kuyaleta. Wewe mjaribu Mungu kwa maisha yako ya kipato ulichonacho, huku ukijua kabisa nataka kufanya kazi na Mungu aliye hai. Bwana tusaidie.
Amen.
Ukifanya kazi na mwanadamu, Kiswahili kitatokea. Hata tuchange na mimi mchungaji kitu, unaweza ukashangaa Kiswahili siku moja kikatokea.
Lakini ukichanga na Mungu hakuna cha kubadilika. Bwana atusaidie. Hebu tuchange na Mungu basi kufanya na Mungu aliye hai. Mawazo yako achilia kwamba Mungu ukinifanikisha kwa ajili ya utukufu wako, na kama utanifanya natamani hata kama mimi nitambulike Tanzania, lakini kwa ajili ya utukufu wako. Bwana atusaidie kwamba Godfrey sasa yani ni mtu mwenye ndio bilionea wa Dodoma. Bwana atusaidie. Lakini bilionea huyo Yesu anapita kwako kila wakati. Yesu anapita kwako kila wakati. Yesu anapita kwako kila wakati. Anasema yule yule ambaye walimcheka wakasema maneno mengi, lakini leo hii amekuwa ni kinara kwenye taifa. Bwana atusaidie. Ukitaka kupata faida ya labda unahitaji la injili, nenda ukamwone mtu fulani. Ukifika tu hana kinyongo, Mungu hatakuacha. Bwana atusaidie. Natamani mtu wa aina hiyo. Mtu wa aina hiyo mmoja aseme mimi niko tayari na Bwana kwa hilo. Niko tayari na Bwana. Hatuna ile injili ya kusema uza vyote ulivyo navyo ubaki na Yesu. Hapana. Bwana atusaidie. Unatakiwa uwe na vitu na Yesu uwe naye, lakini usiwe mchoyo. Hivyo vitu ujue ni maji ambayo mkondo wake haukatiki. Ukitaka usikatike, ruhusu kutoa. Bwana atusaidie. Sio ung'oe na bomba upeleke kanisani. Hapana, utakuwa umeharibu. Bwana atusaidie. Maana kuna imani za kusema unapanda mbegu eti, yaani ng'oa vyote ulivyo navyo vilete kanisani, unaua mtaji, duka litaendeleaje? Lakini uwe na fedha kwa ajili ya Bwana. Wewe ni bomba, maji yaje yaendelee kutoka, watu wapate huduma. Bwana atusaidie. Mungu aendelee kusimama. Akili yako ifanye kazi kama mcha Mungu. Uwe mtu ambaye unajua mahali pa kupata msaada ni kwa Yesu. Bwana atusaidie, na Mungu atakuinua. Mungu atakutumia mtu aina hiyo. Lakini utakuwa mtu wa ajabu kama utasema mimi nauza vyote, unauza na nyumba za watoto, sijui na nini. Kuna mtu mmoja aliniambia nimeibiwa mchungaji, nikamwambia hujaibiwa. Bwana atusaidie. Yaani wameniambia niuze nyumba, nimeuza nyumba, nilikuwa na maduka, wamechukua vyote, alafu nashangaa nimeanza mimi nimekuwa mkata kuni. Nikamwambia wewe haukuelewa. Bwana atusaidie. Sasa sisi tunatakiwa kuwa Wakristo tunayemtambua Yesu. Sisi ni mabomba. Yesu analeta baraka kupitia sisi. Sio kwamba tunang'oa na bomba. Uking'oa bomba umekata mawasiliano ya maji, hayatatoka. Bwana atusaidie. Kuwa na miradi, lakini miradi hiyo ona kwamba ni kwa ajili ya Bwana. Huku ukijua kwenye mradi huu Bwana atajitukuza kwenye maisha yangu na kwenye huduma yake. Bwana atusaidie. Unapoomba kuanza biashara, omba kwamba Bwana anipe niwe mlango wa watu kupata huduma, lakini pia hapa pasikauke, maana Bwana atakuwepo. Bwana atusaidie. Ukisema vitakuwa vyangu mnagawana, nakwambia hivyo vyatosha, nakata bomba pa. Bwana atusaidie. Utasema nilivuta maji, unabaki na koki, maji hayaji. Na ndio Wakristo wengi wana koki sasa hivi, maji hayaji. Nini? Alishakata mpira wa maji. Bwana atusaidie. Unganisha kwa Yesu, baraka zako zinarudi. Simama na Yesu, baraka zako zinarudi. Kuwa mtu mwenye akili timamu unayemtambua Mungu kwa majina yake. Bwana atusaidie. Kupitia kipato chako unakiombea, biashara yako unaiombea. Bwana atusaidie. Mtumishi mmoja alisema hivi, sasa hivi Wakristo wengi wamefika wakati wameroga biashara zao. Bwana atusaidie. Kwa nini? Anasema wewe una duka. Sasa kama una duka unasema namwaga damu ya Yesu mbichi kwenye mali zangu. Bwana tusaidie. Hivi duka tunauzia walokole tu? Bwana tusaidie. Sasa kaka kienyeji wanakuja kununua. Sasa kaka la kienyeji likifika ile damu inaizuru, halifiki. Biashara itakuchachia. Tukija wapendwa tunakopa. Bwana tusaidie. Wewe tumia jina la Yesu kwenye biashara yako. Bwana tusaidie. Damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Bwana tusaidie. Sasa sana mwaga damu ya Yesu mbichi. Sijui umeiweka kwenye kisado, hatujui. Bwana tusaidie. Sasa kuna mtu ana na majini yake lakini anataka aje anunue biashara kwako. Bwana tusaidie. Maana tunauzia watu wote, tukishaweka pale ni vya wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu Mama Sanga, nguo ulizonazo nauzia walokole peke yake. Sasa ukimwaga damu ya Yesu atakuja. Mashehe watakanyaga hapo. Nani analoga biashara? Eh?
Maandazi na mwaga damu ya Yesu. Nazungusha deli mandazi ya shilingi 5,000 mpaka jioni hauzi. Kienda kukutana na mpendwa, nikopeshe ya 3,000 nikipata nitakupa. Akikuzungusha unasema neema ya Bwana Yesu inatosha. Mtaji unabaki. Bwana atusaidie. Huyu mama alijua msaada wake uko kwa Yesu. Bwana atusaidie. Sasa kuna vitu kweli tunaloga bila kujua. Unamwaga damu ya Yesu. Mwaga damu ya Yesu. Wakati duka bodaboda wenyewe hawapaki, walokole peke yake. Bwana atusaidie. Kwenye mambo ya biashara Biblia inasema enendeni kwa akili na kwa roho pia. Bwana atusaidie. Unaangalia usitende dhambi, lakini wewe kwenye maombi ya biashara mwambie Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa mradi huu. Naamuru sasa wateja mashariki, magharibi, kaskazini, Mungu niletee wateja. Wewe kinachotakiwa na wakishafika, biashara yako ikipendeza, Bwana nitakuinulia utukufu, na biashara hii itakuwa inakuinulia. Ukisema na mwaga damu ya Yesu, I say, kuna watu hawatafika. Huo ndio ukweli halisi. Bwana atusaidie. Kuna wawanga wanakuja kununua biashara yako, nguo umeweka, si na wenyewe wanavaa. Sasa ukishaweka hawaji, unapunguza. Bwana atusaidie. Sisemi kwamba damu ya Yesu tuna kuna maeneo ya kuitumia, sio pote. Bwana atusaidie. Kuna maeneo ya kuitumia. Unauza maji, unamwaga damu ya Yesu, utabaki nayo. Bwana atusaidie. Damu ya Yesu ni moto, ina ulinzi wa kutosha. Wewe shukuru Mungu, mwambie kwa jina la Yesu, naamini Yesu Kristo unaweza. Umesema lolote utakalonyosha mkono litafanikiwa. Kwa hiyo naomba Bwana amuru wateja kutoka mashariki, kaskazini, kusini. Usiseme na mwaga damu ya Yesu, haupati mashehe, haupati waganga wa kienyeji, hawatanunua kwako. Kuna watu mbalimbali hawatafika kwako. Bwana tusaidie. Lakini watafika wakishakuwezesha, sio dhambi. Biblia inasema taamuru fedha ya mataifa ije kwako. Bwana tusaidie. Kwa hiyo watakapoleta, wewe unaitakasa kwa damu ya Yesu, inafanya kazi. Damu ya Yesu yenyewe inatakasa, inafanya kazi ya kutakasa, inanena mema. Bwana tusaidie. Ikiwa limenenwa baya kwenye hiyo fedha, wewe unanena mema. Ukiweka damu ya Yesu inanena mema. Sasa ukishapata ulichonacho hicho, yani fedha ulionayo sasa ndio unasema na kuweka ulinzi wa damu ya Yesu ili mwenye chuma ulete asikuibie. Mwenye njia za kuzimu pale tayari kunakuwa na ulinzi wa mali yako isiondoke. Bwana atusaidie. Lakini usitumie kwenye biashara kwa wateja, utawafunga. Bwana atusaidie. Sio kwa nini nimelisema hili. Mungu anisaidie. Lakini natamani sana tukae tuwe watu wazima rohoni, na tukijua sisi tumeokoka na tunahitaji kuwa na kitu cha kumwinulia Mungu utukufu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo huyu mama aliona kabisa kwamba hitaji lake kubwa ni kwa ajili ya Mungu. Na heshima sehemu kubwa sana, aliamini kabisa kwamba Mungu peke yake ndiye anampa majibu. Sisi tuliookoka, usianze kutamka laana kwenye biashara yako. Sio kuna mkono wa mtu, hakuna mkono wa mtu unakaa kwenye biashara ya mtu aliyeokoka. Bwana atusaidie. Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi kwa Mwisraeli. Kwa hiyo wewe ishi kwa imani, kwa kujiamini. Fungua, uitie jina la Bwana, alafu endelea kufanya kazi. Hata aje waseme si mtu akishika kitu chako hakiendi, wewe unaona huyu kinaenda. Anaweza akashika alafu kauza saa hiyo hiyo yupo zaidi ya hivi. Bwana atusaidie. Mimi nimemwamini Mungu kweli anaweza. Wakati ndo nimelima nimepalilia katikati, akaja baba mmoja akasema, mchungaji, haya mahindi kwa huku kwetu usipoenda kwa wataalamu sijui wachome mambo nne kwenye shamba lako, watakuibia, utakuwa na mengi kwa wakati huu, lakini wakati wa kuvuna atakuwa machache. Nikamwambia mimi nilishaweka zamani kwa jina la Yesu. Bwana tusaidie.
Amen.
Nilishaweka, siamini mganga, siamini mchawi, namwamini Yesu aliye juu. Bwana tusaidie. Sasa haya, kama sasa yule yule aliyetoa ushauri amekosa.
Amen.
Juzi anakuja anasema, niambie una dawa gani wewe ulioipatia? Nikamwambia ni dawa ni ya Yesu mwenyewe.
Kama ni hivyo na sisi tutaokoka na mwakani uombee na mashamba yetu. Bwana tusaidie. Nataka nikwambie Yesu anaweza, ila ukiwa na mashaka utakosa. Bwana tusaidie. Shetani anatutisha ili uache njia, lakini amini kwamba Yesu hatishiwi. Bwana tusaidie. Kwa hiyo imani yako ikaze kwa Yesu. Hata kama watu watakwambia kwa hilo usiombe, lakini wewe omba. Maana Yesu anasema ombeni bila kukoma. Bwana tusaidie. Tena anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zetu zijulikane na Mungu. Haja yako ikijulikana na mwanadamu, aisee una shida. Bwana tusaidie. Wewe jaribu kuwaeleza matatizo yako watu wengi. Unaweza ukashangaa ukaanza kutembea kama sehemu zote zina mashimo. Maana kila mmoja ataitafakari, anapoipokea anaiongezea kitu. Kwa hiyo hebu kaa kwa Mungu sawa sawa. Ukiwa na tatizo la ugonjwa, hebu kaa kwa Yesu. Kuna mwingine atasema, "Hey, kwa ugonjwa huu sasa ndo anakufa." Bwana tusaidie. Ehe, alikuwa anasema wenzake wafe, sasa hapa na yeye anakufa. Bwana tusaidie. Yaani hapa hatoki. Ukipata kakesi tu, ehe, alikuwa anajifa, ngoja sasa hapa ndo anaangukia pua, lakini wewe kaa kwa Yesu. Hauangukii pua, utakaa tu sana. Bwana tusaidie. Si unawiwa deni, ehe, ngoja akome. Nilijua kabisa kwamba atakwama. Bwana tusaidie. Lakini msaada wako uwe kwa Yesu. Neno la leo liwe msaada wa kukutumainisha kumwangalia Mungu. Kwenye mapito yako, kwenye shida zako, mwangalie Mungu. Hapa anatuambia kwamba huyu mwanamke aliona kabisa kwamba wanafunzi hawataweza kumsaidia. Hawataweza kumsaidia. Na tunamuona kuna baba mmoja naye alienda, mwanawe ana shida ya pepo. Bwana tusaidie. Walipofika walijaribu ikashindikana, wakamuita Yesu. Yesu anasema nitachukuliana nanyi mkutano wenye imani hapa mpaka lini? Bwana tusaidie. Hebu turudi kwa Yesu, tumwamini Yesu. Anafanya zaidi ya hayo. Bwana atusaidie. Simama tukamwadhimishe Mungu. Kama kuna jambo lolote, Mungu anafanya mwenyewe. Mungu anafanya mwenyewe, wala hakuna mtu wa kumsaidia Mungu. Hakuna